Katika kuendeleza moyo wa upendo na hisani aliyobarikiwa na Mwenyezi Mungu, mbunge wa jimbo la Magomeni Mheshimiwa Mwanahamis Kassim Said leo anarudisha fadhila zake katika iftari nyingine ambayo ameiandaa hapa kwa mara nyingine, ikiwa ni shehia ya Nyerere. Anafuturisha vijana, wananchi, makundi mbalimbali, lengo likiwa ni kurudisha moyo wa upendo, lakini vile vile kuwa nao bega kwa bega wananchi wake. Iftari hii inahudhuriwa na Mheshimiwa Naibu Spika wa Baraza la Wawakilishi Mheshimiwa Mgeni Hassan Juma. Ripoti za ASAM Online TV zipo hapa kuripotia kwa kina juu ya iftari hii ambayo imeandaliwa na Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la Magomeni Mheshimiwa Mwanahamis Kassim Said. Mimi ni Musa Rashid, nyuma ya kamera ni Jabir Rizwan Kasim. Salia nasi tukupe kile ambacho kinaendelea.
Leo tumekuja hapa, tumejumuika pamoja wa vijana pamoja na kina mama, ambao futari hii imetayarishwa na wakina mama wa jimbo la Magomeni, lakini ni moja katika jambo ambalo lina umuhimu mkubwa sana hasa katika kipindi hiki cha Ramadhani, kwa sababu inaonyesha upendo, mashirikiano baina ya watu wa rika tofauti. Na tumeambiwa katika kitabu chetu kwamba kipindi kama hiki ni kipindi ambacho tunatoa sadaka sana. Kwa hiyo niwapongeze sana kwanza wajumbe wetu wa UWT wa jimbo hili kwa kutayarisha shughuli kama hii, lakini vile vile nina furaha kwamba mimi ndio mgeni rasmi. Mimi leo ndio nimekuwa mgeni rasmi katika shughuli hii, lakini pia maandalizi yalikuwa mazuri sana, yamefurahisha sana, yamevutia sana, lakini licha kwamba na wajumbe wengine kutoka maeneo mengine, makatibu na wenyeviti kutoka majimbo mengine ya mkoa mjini pia wamehudhuria. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana walioandaa shughuli hizi na niwapongeze sana kwa hatua ambayo umefikia. Lakini vile vile nimepigwa na butwaa kidogo kuona holi hili lilivyobadilika. Kuna mabadiliko makubwa sana kwa sababu zamani kilikuwa kijikumbi kidogo sana. Kwa hiyo vile vile niwapongeze sana viongozi wa chama pamoja na wawakilishi na wabunge kwa kufanya shughuli kama hii ya kuweka ukumbi mkubwa kama huu ambao tunaweza tukafanya shughuli mbalimbali. Asante sana. Mimi nafikiri swala la mwanamke anapogombea pahala popote, mimi nina wajibu na nina ulazima wa kumuunga mkono. Kwa sababu namuunga mkono kwa sababu kwanza sisi tuna ajenda yetu akina mama. Kuanzia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ajenda yetu ni kwamba akina mama wote tunamuunga mkono. Lakini tutawaunga mkono viongozi wengine wanawake ambao tunaona kwamba wana uwezo na wanafanya vizuri katika maeneo yao. Kwa hiyo mimi ningewaomba watu wa jimbo hili, kwa kuwa kiongozi wao mimi namfahamu na namuona katika harakati zake mbalimbali, kumuunga mkono ili kuhakikisha kwamba bado wanawake tunaweza kuongoza katika jimbo hili, kwa sababu bado watu hawajaelewa umuhimu wa mwanamke katika uongozi, lakini kuna umuhimu mkubwa sana kwa sababu kuna ajenda ambazo mwanamke anataka kuzizungumza ndani ya maeneo yetu ya sheria. Unaona? Sasa ikiwa kama mwanamke yule watamchagua wananchi, na maana atakapokwenda kule atawakilisha sio tu kundi la wanawake, lakini atawakilisha kundi la watu wazima, wa kike na wa kiume pamoja na vijana, kwa sababu mama ni mama. Mama ndio mlezi, yeye ndio anayesimamia mambo yote. Kwa hiyo yeye akiona changamoto yoyote ndani ya eneo lake, yeye ni wa kwanza kulisimamia na kuweza kuishauri serikali ni mambo gani au hatua gani ambazo zinaweza kuchukuliwa ili kusaidia wananchi katika eneo lake. Mimi nadhani cha umuhimu ni kwamba kwanza ni waombe vijana. Vijana wao ndio taifa la leo, lakini taifa la kesho, kudumisha amani na upendo na mashirikiano ndani ya nchi yetu. Kwanza hilo nafikiri la kwanza, lakini na wananchi wote kwa ujumla, amani, upendo, mashirikiano ni muhimu sana. Lakini jengine ningewaomba sana wananchi, tunaelekea 2025. Kwanza kabisa ningeomba wananchi wa Zanzibar tuhakikishe tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Tumeona kazi ambazo amezifanya, tumeona namna alivyogusa wananchi moja kwa moja. Kwa hiyo lazima tumuunge mkono ili tuhakikishe kwamba 2025 anashinda kwa kishindo kikubwa sana.
Lakini vile vile ningewaomba wananchi wote wa Zanzibar kwamba wamuunge mkono Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Naye tumeona ametuonyesha maendeleo ambayo kwa kweli hatukutegemea kwamba tutayafikia. Kwa hiyo tunataka tena akae miaka 5 mingine ili aweze kututendea mema zaidi. Kwa hiyo hilo ndio langu ambalo ningewaomba wananchi wa Zanzibar tulifanye tukifika mwaka 2025.
Kama leo tumealikwa iftari hapa jimboni, tunashukuru kwa hali tuliyoiona hapa ni nzuri na iftari imekwenda vizuri kwa usalama kabisa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliyomjalia kufanya taarifa hii. Mwenyezi Mungu ampe baraka, ampe uwezo, ampe imani, atujalie mwaka huu na Ramadhani nyingine zijazo, atujalia tuzipate, tuzifunge na tupate kufutari kama hivi inavyokuja. Mbunge wetu kwa hakika sisi wenyewe tunampenda na tunamtaka. Na sie wengine tunaweza kusema miaka 5 tena. Tuko naye pamoja na anatupenda wananchi wake. Hali ndo kama hii, hakuna soona.
Tunatoa shukurani kwa mbunge wetu kwa kutufutarisha leo, wakubwa, wadogo, wazee na vijana kwa pamoja. Kwa hiyo tunashukuru sana. Tunamwambia kisema la haki, tunashukuru kifupi, atuendeleze mwaka huu na mwakani na mwakani.
Hakika haya ni mapenzi makubwa kabisa. Mtazamaji, kama unavyojionea ni iftari hii maalum kabisa ambayo imeandaliwa na Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la Magomeni, Mheshimiwa Mwanahamis Kassim Said. Ama kwa hakika kongole kwake. Haya ni mapenzi na upendo na huruma ambao amebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Ni makundi mbalimbali kabisa haya ambayo unayaona leo hii ameyafutarisha, na kama tulivyokuambia iftari hii imehudhuriwa na Mheshimiwa Naibu Spika wa Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Mgeni Hassan Juma. Hizi ni ripoti za ASAM Online TV leo zilikuwa hapa zimekuripotia. Mimi ni Musa Rashid, nyuma ya kamera alikuwa ni Jabir Ridwan Kasim. Endelea kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Tukutakie Ramadhan Karim, Ramadhan Mubarak.